Muungano huo wa CORD unasema unaamini kwamba una sababu tosha za kuonyesha kwamba Kenyatta hakuchaguliwa kwa njia huru na haki. Baadhi ya sababu hizo wakidai kuvurugwa kwa orodha ya wapiga kura, kufeli kwa vifaa vilivyopaswa kuhakikisha uwazi, kuwepo idadi ya wapiga kura waliozidi wale waliojiandikisha katika baadhi ya maeneo bunge na hesabu yenye kasoro ya kura za urais. Kulingana na sheria, wana CORD wanapaswa kuwasilisha kesi hiyo katika muda wa siku 7 baada ya kutangazwa kwa mshindi wa urais, kisha kutoa ilani kwa wenye kujibu kesi hiyo, na katika kesi hiyo itakuwa ni tume ya uchaguzi na mwenyekiti wake Ahmed Issack Hassan. Uamuzi wa majaji lazima ujulikane katika muda wa siku 14 baada ya kuwasilishwa kwa kesi.
Majaji wakikubaliana na kesi, uchaguzi mpya lazima ufanyike siku 60 baada ya uamuzi wa mahakama. Yaani tume ya uchaguzi itapewa siku 60 kutayarisha uchaguzi mpya, na utakuwa uchaguzi huo wa kwanza ambapo tena hawa wanapigania kiti cha urais wote wanane wataweza kuwa kwa tikiti na uchaguzi utafanyika tena.
Majaji wanachama wa mahakama hiyo kwa sasa ni Jaji Mkuu Willy Mutunga, Philip Tunoi, Jackton Ojwang, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala na Njoki Ndung'u ambaye yuko kwenye likizo ya uzazi.
Ordinarily, courts of appeal and the Supreme Court always sit as an odd number, but I have not seen anywhere where it says that the Supreme Court must be constituted as an odd number to deal with this issue. So we are yet to see from the President of the Supreme Court, that is Justice Willy Mutunga, whether the Supreme Court will sit all 6 judges or he will pick 5 judges, including himself or excluding himself, to decide on the petition.
Hapo jana mgombeaji wa urais wa muungano wa CORD Raila Odinga alisema hangepinga matokeo hayo kama uchaguzi ungekuwa huru na wa haki. Alex Chamwada, Kivumbi 2013.